Now, welcome to today's Gold Feature, and we will be continuing with our journey series of cotton farming in Kenya. Now, last week we learned about land preparation. We went ahead and did the planting, and also we learned how to take care of our farm. Today, why we need to put two seeds in a hole. Then later on, we did get our very fast flowers, which is a joy to every single farmer. And thereafter, we got to get the bud. And finally, we do have our cotton, which is ready for harvesting. And later on, it's going to be used to make that outfit you dearly love. So how do we go about that harvesting? That is exactly what we will be learning right here, right now in Taita Taveta County. Come along with me. Let us meet our farmer of the day. Hodi hodi huku.
Karibu.
Chao siku.
Be.
Salamu alaikum.
Walaikum salam.
Uko salama?
Niko salama.
Naona uko katika harakati.
Niko katika harakati za kuvuna, manake ile hali inaendelea inaweza ikakutwa na mvua, ndio maana nang'ang'ana nizitoe mapema.
Aha. Alright. So sisi pia tumekuja ndo tufunze tunavunaje pamba ndo tuhakikishe tumevuna vizuri na tusi waste pamba yetu, si ndio?
Ndio.
Lakini kabla tufike hapo, wewe tuambie kwanza, tukianza, ni nini unapenda sana kuhusu ukuzaji wa pamba?
Mimi napenda hii kilimo ya pamba kwa sababu ni kitu ukipanda una mia kwa mia kwamba kama uko na malengo yako utatimiza. Ndio maana unaona tunapanda pamba na tukivuna tunapata pesa kwa wakati. Sio ile kitu unapanda alafu unangojea pesa. Hapana, hata nikiwa na kilo moja, labda sina sukari kwa nyumba, nikifika tu najua nauza na napatiwa pesa, watoto wangu wanakunywa chai.
Sasa kama mkulima, mimi nimekuza pamba yangu, nimeingia katika hii biashara, lakini nataka kuelewa inafika wakati gani ndo unajua pamba yako iko ready kuharvestiwa? Unaangalia nini ndo uhakikishe kile ambacho unavuna ni kile ambacho kinafaa kuvunwa?
Kitu cha kwanza ni kwamba wakati umepanda, ikishaota ikiwa saizi hii, inatakikana upige dawa ili upate mavuno mazuri, na uitunze kwa dawa, upalilie, isiwe na kwekwe. Manake ikiwa na majani ni lazima itakuwa inatoka. Si unaona hii? Sasa hii ni kwa sababu walichelewesha kupiga dawa na pia uchafu. Ukitaka kuvuna vizuri ama pamba yako iwe nzuri kama vile hii mnavyoiona, ni kwa sababu haina kwekwe. Yaani ili mkulima upate pamba vizuri ni uhakikishe unaitunza, ndio inatoka namba 1.
Alright.
Lakini kama utaiachia kwa pori, hiyo usitegemee kama ni pamba. Yaani aliyepanda mahindi na mimi niliyepanda pamba tunavuna kwa wakati.
Alright.
Yaani miezi mitatu, ukianza ule wa 4 ndio sasa inaanza kupasuka.
Alright. Na hiyo kwa hiyo miezi mitatu, hiyo dawa, kwa sababu umesema ni muhimu sana kupiga dawa, unapiga mara ngapi hivi?
Inatakikana baada ya wiki 2 unapiga dawa. Ukiona inaendelea vizuri, hata unaweza ukaacha ikawa wiki 3.
Alright.
Inategemea kama ni mahali pa safi unaweza ukakaa wiki 3.
Sawa.
Lakini kama kuna mahali kuna hizo kwekwe utapiga hata kila wiki.
Sawa. Sasa hapa mahali nilipo kuna vitu vitatu naona na nataka utupeleke step by step. Ukiwa hapa, hii ni step gani na hii kwa ikiwa hivi na ikiwa hivi, ndo tujue kama mkulima ni vizuri uvune ikiwa step gani. Sasa tukipata badi yetu ikiwa hivi, hii inamaanisha nini? Hii.
Hii bado kuvunwa, hata hii bado kuvunwa. Pamba ambayo inayotaka kuvunwa ni kama hii hapa.
Hii.
Si unaona? Kama hii hapa. Hiyo ndio ukivuna inakuwa ni faida kwako. Lakini
So kuna ule mkulima ambaye ataona hapa imefunguka kidogo, ye mwenyewe ajipanulie hapa atoe. Makosa ya kufanya kitu kama hiyo kwa hii ni nini?
Itakuwa ni mbaya kwa sababu utakapoiweka kwa ile gunia italeta rangi ingine ambayo sio nzuri.
Itageuka rangi.
Itageuka rangi.
Utaweza kuona kama rangi ya aina gani?
Yaani kama namba 2 na kumbe ni namba 1.
Alright.
Maanake si unaona lazima ukiichuma uweze kuitandaza kama maharage eti mpaka ikauke. Si lazima utasindilia. Sasa vile utasindilia utakuwa umeiharibu. Ndio maana tunasema hata kama unawahi lakini uchume ikiwa hivi, usiache ikapasuka sana, kwa sababu ikiwa inaning'inia kama ile pale, ina maana hiyo ni faida kwa kampuni, kwa kiwanda huko, lakini si faida kwako mkulima, kwa sababu itakuwa imeisha ile nguvu. Yaani wanataka kama ni hii, unaambiwa kila tunda inatakana liwe gramu 4. Lakini sasa kama utaacha imwagike vile, itakuwa imepungua, inaweza ikawa gramu 2. Sasa si utakuwa wewe mkulima ndio una hasara, lakini itakuwa ni faida kwa kiwanda, kwa factory.
Kwa factory. Lakini hii umesema hii iko tayari, hii iko sawa.
Hii iko sawa. Hii iko sawa kuvuna.
Tuoneshe jinsi ya kuivuna.
Oh, tunatoa tu hivi.
Na kwa ule mkulima ambaye amechuna lakini tena tunaona kumebaki kidogo huku ndani, hii pia ni hasara. Na kwa nini aliacha?
Hiyo ni hasara, na ukiona hivyo ni mkibarua. Manake yeye anavuta haraka haraka ili apate kile chake anachotafuta. Lakini kama ni mimi nimelima, si kama hiyo iko tayari hiyo.
So kama hii pia iko tayari, si ndio? Kwa hivyo tujaribu.
Hiyo iko tayari kuchuma. Si unaona? Hivyo.
Kwa hivyo ni muhimu uhakikishe usibakishe huku.
Uhakikishe usibakishe.
Alright.
Ukibakisha ni kwamba unapoteza hizo gramu za kilo.
Na wakati iko katika hii stage ambayo bado ni bud imejifunga, inachukua muda mgani kutoka hapa hadi ikuwe tayari kuvunwa, imejipanua tu vizuri?
Kuvunwa.
Ikiwa hivi, tutaipatia muda gani?
Ikiwa si unaona inafuatia hii, alafu ndio ifuatie hii. Hii ikifika kesho kutwa, yani baada ya siku 2, ya tatu utaikuta imeachia. Hii nayo inafuatia. So unaona vile zinafuatia nayo hivyo hivyo.
Hii inafuatia.
Ndio maana unakuta hata juzi tulikuwa na leo tena tunachuma.
Kwa hivyo nikishachuma hapa, nichume ile ambaye iko tayari, nikirudi hapa tena baada ya siku ngapi nitakuwa tayari?
Iko tayari. Baada ya siku 2 unachuma tena. Ishaachia.
Ndio hivyo na pamba.
Ndio hivyo.
Kwa hivyo kweli pamba ni mali hapa.
Pamba ni mali hasa.
Aya, nataka tuende pale, lakini kabla hapo kuna hii. Kuna hii ambaye inakaa imeshikana pia, ni kama kuna rangi brown, inakaa haiko sawa.
Imeshikana.
Ni nini lilifanyika hapa?
Hii hapa alichelewesha dawa. Ndio maana kuna wale wadudu wa kuvutana, wao ndio wamekojolea hiyo pamba. Si unaona kule hapo? Ndio hivyo.
Kwa hivyo hii ni dawa ikuwekwa on time.
Hiyo ni dawa haikuwekwa kwa wakati.
Alright.
Waliachia wale wadudu wa kuvutana ndio wakafanya hivyo.
Sasa kama mkulima nikikuja kwa shamba yangu nipate jambo kama hili limefanyika, nafaa kufanya nini ndo nirekebishe kwenda mbele? Sasa awache tu iendelee kukaa hivi ama nini? Ni nini vizuri ya kufanya?
Sasa yeye si atapiga dawa ili hii inayoendelea atoe namba 1, alafu achume hii aende akaiuze namba 2.
Pia hii itauzwa namba 2.
Hiyo ni namba 2.
Hata hii
Hata hiyo yote hiyo yote unayochuna hapo yote ni pesa.
hii, lakini sasa bei itashuka chini kidogo.
Bei yake kwenye hii 72 hiyo itakuwa ni 36.
Aha, so atapeleka ikiwa hivi.
Atapeleka ikiwa hivyo.
Kwa hivyo kwa pamba pia tuko na grades.
Grade 1, grade 2.
Ndo hii. Grade 1 ndo hii.
Grade 2 ndio.
Grade 2 tusiache ipanuke sana ianguke. Ni kama hii.
Ni kama hiyo sasa. Hiyo ni faida kwa kampuni.
Lakini kwa mkulima ni hasara.
Kwa mkulima ni hasara kwa sababu imeachia sana kiasi ambacho imeisha nguvu. So unaona hii ni kitu ina tembe. Sasa ujue ile tembe kule ikinyauka si hakuna kilo. Ndio hivyo sasa. Sasa inatakana watu wawahi kuchuma pamba yao mapema ili waweze kufaidika wao.
Alright. Wakati mzuri wa kufanya harvesting ya pamba ni wakati upi? Ni asubuhi, ni mchana, ni jioni?
Oh, ni sawa, ni sawa.
Wakati mzuri ni saa ngapi?
Yaani ukitaka ufaidike, rauka asubuhi. Manake vile ukichuma saa hii, ujue aliyechuma pamba yake asubuhi na hii ambayo sisi tunaivuta saa hii ni tofauti.
Tueleze kwa nini. Kwa nini?
Ile asubuhi ujue bado iko na zile kilo. Yaani ile asubuhi ni nzuri sana kwa sababu ina kilo. Hii sasa si unaona vile iko. Ingekuwa ni asubuhi, ingekuwa ni nzito zaidi ya hiyo. Kwa hiyo inatakana asubuhi, hata ikifika saa 4 wewe nenda nyumbani.
Tusema asubuhi, so turaukia hapa hata saa 11.
Hata saa 11 si unaiona ukichuna ni nyeupe, unachuma tu vizuri.
Alright. Na kwa sababu ya leba hii Kufanya hii kuvuna pamba ni kazi nyingi. Ndio unaona hata sasa basi tunakuwa na situation ambaye mtu amesahau kuvuna, inaachwa hivi chini.
Inaachwa vinusunusu.
Nyinyi mna deal aje na hiyo changamoto ya cotton kukua very, tuiweke aje, labor intensive, inahitaji nguvu nyingi ya watu?
Sasa ujue watu wengi wanapenda sana kupanda ipamba, lakini changamoto, utapanda, utapalilia, itazaa vizuri kwenye kuchuma. Kama una kampani ya kifedha utafaidisha kiwanda. Maanake kama ni mkono wangu mwenyewe nianzie hapa mpaka nifike pale, si basi nitapata hivyo vitambaa tu vime. Kwa hiyo kuwezeshwa tu ndio kuzuri. Yaani kitu tunacholia tukiwa na uwezo ama tuwezeshwe, tuna imani kitu itaenda juu sana, hata serikali yenyewe itafurahi.
Zungumzia kwa zaidi hapo kwa kuwezeshwa, hasa wakati wa kufanya harvesting. Hiyo kuwezeshwa inafaa kukaa aje? Aje? Tufanye nini ndo kukuwe na motisha ya watu wengi kukuja wakati wa harvesting, ndo pia wenye wanafanya hiyo harvesting wana harvest kitu mzuri, si pia wanaacha kama hii yenye tumeona.
Yaani
Unaona hii hapa tunaacha waste mingi sana.
Inaacha
Tufanyeaje, tutawezeshaje watu ambao wanafanya kazi? Naona hata hapa kuna wafanyikazi wanafanya harvesting, tuwawe ndo hii kazi iendelee vizuri.
Kuwawezesha.
Kwa sasa wale ambao wanatusaidia kufanya harvesting, wale wenye wanakuja vibarua hapa kwa harvesting, wanalipwa pesa ngapi?
Ujue mwanzoni tulianza na shilingi 10, lakini kwa kilo unapata shilingi 10, lakini sasa hivi imekuwa ni ngumu.
Hiyo ni 10 pa. Oh, ukitoa kilo moja unapata 10 bob.
Sasa hivi wanataka, wengine wanasema 15, wengine wanasema 20. Sasa ukiwa umezidiwa, si lazima tu utatoa. Na kama huna pesa, si faida itaenda kwa kampuni tu, upende usipende. Maanake ni lazima uchume, huwezi kuiachia. Ni lazima useme pamba yangu nilijitahidi mwenyewe, acha nichume. Ni lazima ufanye.
Alright. Great. So lazima tuwezeshe wale ambao wanakuja kufanya vibarua kifedha.
Wanafanya vibarua kifedha, angalau na wao wawe na motisha wa kuwahisha mkulima afaidike, sio kampuni.
Alright. Na wakati umefanya harvesting yako kama mkulima, ukitoa hapo unaipeleka wapi?
Ukitoa hapa ujue tuko na ma store, lakini ni haya ya kukomboa, sio zile store zile za zamani ambazo zilikuwa ni za pamba. Ujue kilimo ya pamba ilivyokufa hii area ya Taveta, hizo manyumba zilichukuliwa. Sasa saa hii ni ukodishe wakati wa kuvuna, lakini ni mkulima aweke nyumbani kwake, anapotimiza labda gunia zake 5 ama 10, akiona ina nani ndio sasa apeleke kwa zile store kama ile mliona pale.
Aha. Hapo ndo inatakikana upeleke hapo bado uko na, kama uko na gunia ngapi hivi?
Ni uamuzi wako, manake hata kama uko na gunia moja, hata kama uko na kakiroba kama hako, inategemea na zile changamoto zako uko nazo. Sasa wakibarua kwa shambani na pamba imeachia, lazima uchume, hata kama ni gunia limoja uende uambie angukieni ili muniokoe.
Alright. Alright.
Changamoto ile tunayopata hii miti ambayo sisi hapa tunaita mirashia, ni kwamba hiyo mirashia, yani mizizi yake, hata si unaona kwa hii shamba, ukiona hiyo mashimo mashimo, ni ile mizizi ilikuwa inatolewa. Sasa wakulima wengi kama hii tambarare yote, si unaona hiyo pori yote hiyo, ni hiyo mirashia na ni mashamba kama haya. Na huyu kama asingetoa hiyo vibarua vya kutolewa hiyo manani hiyo vibarua vile vya kuzungusha hivi raundi mpaka uhakikishe ujue mzizi wake unaenda ndani sana. Yaani mzizi wake unaenda mbali. Hata hii ilikuwa ni mashimo makubwa sana, si unaona sasa hii ndio yamefukiwa fukiwa. Mizizi yake inaenda ndani sana. Kwa hiyo kuitoa hapo ni kibarua.
Na pengine utueleze, isipokuwa hiyo mirashia, changamoto ingine mnapitia kama wakulima wa pamba hapa? Wanyama?
Wanyama ni mambuzi tu kwa hii area ya kwetu hivi. Japo kuna sehemu zingine ambazo ziko na wanyama ambapo hawa manguruwe haya hao ndo wanasumbua. Lakini hizi area za mbugani hivi ni hizi mifugo.
Alright.
Lakini hizo za huko ndani ndani hizo ni maswala ya nguruwe, wao ndo wanasumbua.
Lakini isipokuwa hiyo changamoto bado ukuzaji wa pamba ina faida, si ndio?
Tena sana. Hiyo iko mbali, hata saa hii sijui tutafika wapi.
Mambo iko sawa?
Kwa sasa hivi hata nimetaja bei ya 72 wamefanya kupiga makofi na upunga hapo kwa hall sana.
Wamefurahi sana. Na kwa ule kijana mwenye anakutizama saizi na haelewi umuhimu wa kujiingiza katika masuala ya ukulima, haswa ukulima wa pamba, unaweza mwambia nini?
Wale vijana wetu wale ambao wao wanaona kilimo ni kazi, sisi tunawahimiza kila siku, na hata kuna wale vijana ambao wamelima pamba, tunashukuru manake wanawaambia ile pesa ambao wamepata wakati bei ikiwa 65. Sasa hii walivyosikia ni hiyo 72, hata kila mmoja anakuambia mama, na mimi utanikatia kashamba na mimi nipande pamba. Sasa unaona tuna uhakika kwa hii bei iliyotangazwa sasa hii watatushika mkono tena vizuri sana.
Watashika mkono. All right.
Hata kama una heka moja, wewe jua tu hiyo moja itakuwa ya kijana, hii ingine itakuwa ndio ya kwako.
Sawa sawa. Asante sana Chausiku kwa kuzungumza na sisi na kutufundisha jinsi ya kufanya harvesting ya cotton, na uendelee na kazi nzuri sana unayofanya hapa Taita Taveta, si ndio?
Sawa.
All right, there you've had it. We came all the way to Taveta County to understand how we go about harvesting. And I'm very sure you're curious to find out after this what happens next. How does this turn to be my favorite shirt that I used to go to work, or even my school uniform, or whatever it is that you like to wear? Please do keep it Kenya's Gold, because we are not going to leave any stone unturned when it comes to the entire value chain of cotton farming in Kenya. Thank you so very much for watching. Great stuff right there, learning so much about harvesting of cotton from our farmer of the day, Chausiku Ramadhan. Now, we did spend an entire week in Taita Taveta County, and what we learned is that the farmers in that area, cotton farmers, have organized themselves in a cooperative called Pamba ni Mali. Now, being part of a cooperative makes work a lot easier for farmers when it comes to getting inputs, financial aid, getting market for your produce, and also getting sessions where you're taught on husbandry when it comes to cotton farming. Now, if we look at Taita Taveta County since 2021, when the revival of cotton farming sector started taking shape, it started with 35 members. These were the members who were part of the Pamba ni Mali Cooperative. The acreage of land that was under cotton was 70 acres, and the total produce as of 2021 was 13.6 tons. Now, moving over to 2022, we notice an improvement because the members increased to 100. The acreage of land also under cotton moved to 100 acres, and the total produce moved to 36.7 tons. Now, we want to find out if there was an increase in 2023, so let us move to that slide. And clearly, as you can see, it's an upward spiral. The members in the Pamba ni Mali Cooperative moved all the way to 400. The acreage of land under cotton is 200 acres, and the total produce increased to 50 tons. Now, in 2024, the year that we're in, the year that we also went all the way to Taita Taveta County to see what is being done to revive this sector, given that in Taita Taveta it used to be a primary source of income for the locals in the area. Currently, as of now, we do have 570 members, and it's growing. That is the update on Taita Taveta production of cotton as of 2024. Now, we will be taking our first commercial break right now, but don't go anywhere, because when we come back, we will be stepping into the space